Kona zote tuko katika taifa letu. Wakati umefika sisi tuache mambo mengi kama taifa, tuache nchi yetu ifanye kazi kulingana na waanzilishi wa nchi yetu, na walipotupea national anthem yetu walituambia tuweke Mungu mbele. Nchi yetu imefika mahali tunafaa kuweka Mungu mbele, na tukiweka Mungu mbele, mimi nataka kusema kitu, nataka kuambia Raila Odinga leo, serikali, mapinduzi haikuji kwa vipindi. Hauwezi pindua serikali na vipindi zenye unafanya. Kuna watu walikuja nao Jacaranda, profesa mmoja akasema ako na sifa kubwa ya kugeuza maserikali, lakini sisi tunamwambia hizo serikali uligeuza ni za nje. Hii ni Kenya, hii ni Kenya. Kenya kuigeuza ni ngumu. Kitu ya kwanza wanafaa wajue, William Samoei Ruto amechaguliwa chini ya kikatiba, chini ya kisheria na chini ya kidemokrasia. Kwa hizi vitu zote tatu, William Ruto ndio zimempea uongozi wa nchi yetu. Sisi tunataka kuambia Raila Odinga, heshimu katiba yetu yenye wewe unasema ulipigania. Tunataka kuambia Raila Odinga, heshimu demokrasia yetu. Kitu ya tatu, heshimu sheria yetu. Na kama unasema William Ruto sheria haikufanya mkondo yake kusema yeye ni mshindi, na unapingana, unasema mahakama kubwa ya Jamhuri ya Kenya ambayo ni Supreme Court haijafanya sawa na mahakama siku hizi inaingiliwa. Tunataka useme hivi, kama ukweli mahakama haina haki, tunataka utetee wenye wako rumande, utetee wenye wako jela, wafungwa wote wawachiliwe, kwa sababu hiyo njia yenye wamepitia sio njia ya haki. Kama hivyo tunataka kutuambia, enda uanze maandamano, useme wafungwa wote wako kwa jela zote za jamhuri wawachiliwe, kwa sababu mahakama haitendi haki. Lakini kama unajua mahakama haikutenda haki tu kwako wewe, unatudanganya. Lazima tuheshimu sheria ya Jamhuri ya Kenya. Pili, mimi nataka kuambia Eric Omondi. Eric Omondi, jana ulifanya vipindi ukileta mageuzi, ukisema ni mageuzi ya Kenya unaleta. Kenya igeuzwi na njia hiyo. Hauwezi leta watu 10 wameshiba, unataka kutuonesha ni akina nani wameshiba na vifua kubwa kubwa, ukituambia wako na njaa. Unaenda unatafuta, uliselect watu wenye wako na njaa na vifua kubwa kubwa, bouncers. Hao watu ni dawa za kuvurisha vifua hawakuwa nazo. Ungekuwa mtu wako sawa, ungetutafutia watu utuoneshe venye nchi iko. Na nataka kuambia wewe Eric Omondi, unasema wewe ndio umetembea nchi mingi ukiwa na Raila Odinga. Zile nchi umekuwa ukitembea, hausikii watu wakiongelea gharama ya maisha huko. Gharama ya maisha imeongezeka nchi dunia nzima. Na ni wakati sisi tuache mambo mengi, turudi Kenya, tutulie, tushirikiane sote sisi kama Wakenya kwa pamoja, tupunguze gharama ya maisha iwe sawa. Si kulemaza serikali yenye inatutawala. Kuna mipango yenye Raila Odinga ako nayo. Ameamua kulemaza serikali ya William Ruto isifanye kazi siku hata moja, ndio asionekane kuna kazi amefanya. Ikifika mwaka wa uchaguzi wa 2027 akuje na lawama ya kusema huyu mtu hakuna kitu amefanya. Tunajua mipango yake, lakini sisi tunaambia William Ruto, wewe jikaze, ndugu yetu, wewe jikaze. Kama umetoka kwa mng'ang'ano ya miaka 5 ya wewe na mdosi wako akikupiga mpaka wakati ya mwisho jamaa akakuitisha barua ya chief ukiwa namba 2 kama rais na ukanyenyekea, wewe jikaze, wachana na hao watu na uwazimu yao, wachana na hao watu na uwazimu yao. Kenya ni kubwa kushinda Raila Odinga. Kenya ni kubwa kushinda Kalonzo Musyoka. Kenya ni kubwa kushinda Martha Wangari Karua. Na mimi ninataka kuambia huyo Martha Wangari Karua apunguze kiburi. Hii kiburi alifanya mpaka kwa mwajiri wake Mwai Kibaki. Sisi tunakaa tukitambua Mwai Kibaki, yeye anamdharau. Sasa leo imefika mahali ameanza kudharau William Ruto. Lakini ya William Ruto ni ya siku kidogo. Hii mnadharau kijana mwenye ako na nguvu. Tatu, hao watu wanagawanisha mambo ya Kenya na kikabila. Wanasema Ruto amekosa kupea watu wa kabila fulani nyadhifa za serikali. Mimi nataka nikuulize, kama wewe ni William Ruto ama wewe Raila Odinga, kama wewe ni Raila Odinga, ungepee watu wenye Hao wako na mipango ya kulemaza serikali yako, kazi ya kutengeneza hiyo serikali kweli hauwezi peana, hata kama ni wewe. Kitu yenye sisi tunataka, tunataka huduma zihudumiwe Wakenya kote nchini, kona zote na pembe zote za nchi ya Jamhuri ya Kenya, bila kuangalia mtu ametoka wapi. Lakini sisi, hii siasa ilikuwa imekuja ati Ruto ameajiri mahasla wangapi kazi. Leo hii sisi hatujali mahasla wenye wameajiriwa, sisi tunajali mipango ya Hustler Nation itafaulu vipi, na kama sio hustler ameajiriwa, imepewa mtu mwingine na ako na mipango thabiti ya kufanya Hustler Nation iwe sawa. Hiyo ndiyo furaha yetu. Sisi tunataka taifa lenye liko sawa, yenye kila mtu ako na nafasi ya kufanya biashara yake vizuri. Na mimi ninaomba Raila Odinga, umepeana siku 14, hizo ni mingi sana. Ningeulizwa ungepeana siku 3, lakini kama umepeana 14, inaweza kuwa umepiga hesabu yako ya majadiliano yako na serikali kuu. Kitu ninaomba William Ruto, usikubali hiyo mazungumzo na usikubali mazungumzo na huyo Raila Odinga. Wacha afanye venye anataka. Kama anataka, tumempea heshima yake kubwa kama mzee, lakini kama anataka hiyo heshima ikose, wacha awachane nayo. Hizi siku 14 ni mingi. Siku 14 za kupea serikali makataa ati iwapo haitafanya venye wewe unataka, utaambia watu watokee kwa barabara na wafanye mass action. Nchi ya Kenya na wakati ya mass action imeisha. Sisi Kenya tunataka tuitengeneze pamoja, lakini kama ni lazima ufanye mass action, tunakuambia uko uhuru, wewe ambia watu watokee kwa barabara. Pia sisi tutaambia watu walinde mali yao. Mtu asikubali nyumba yake yenye ameinvest kwa miaka yote ibomolewe. Mtu asikubali duka yake yenye ameiwekeza kwa muda mrefu ichomwe. Na tunaomba William Ruto, wewe kama rais wetu, tunataka utuhakikishie kukinga mali yetu. Hatutaki siku zimepangwa. Hizi siku zimepangwa siku 14 za wakora kufunguliwa. Siku zimepangwa 14 za wezi kunyang'anyana. Tunakuomba William Ruto, tusaidie kulinda mali yetu, na sisi pia tuko tayari kulinda mali yetu. Tutalinda mali yetu. Mtu hawezi ekeza siku miaka yake yote, siku zinakuja 3 kwa sababu ya Raila Odinga hakutangazwa na IEBC kuwa rais, wakuje kufanya ubomozi. Sisi hatuombi hayo. Sisi tunaomba Wakenya wakae kwa amani na watu wangojee, tukuwe na subira, tupatie William Ruto siku kadhaa zenye ametupea. Hauwezi leo oa msichana na siku 3 umemweka kwa nyumba, unataka kumfukuza ama umeleta mama yake kesi kwa sababu bado hajapata mimba. Haiwezekani. Lazima ukuwe na subira, na kama utakuwa na hiyo subira, tunaomba hata hii subira ya Kenya, watu watulie na tutaona